Kanisa, haleluya. Ninakusalimia tena katika jina la Yesu. Siku ya ngapi? Siku ya tatu ya semina, semina ya baraka ambayo tunaamini wote tutatoka mahali tulipokuwa tutaenda mahali pengine. Itakuwa ni bahati mbaya sana kwa mtu ambaye Mungu amemletea chakula halafu huyo mtu akafa njaa. Chakula kipo halafu mtu afe njaa. Ni jambo la kutisha, ni jambo la ajabu sana. Naomba tuketi. Siku zinakimbia kama nini? Zinakimbia sana. Hivi tumebakiwa na siku ngapi? Tumebakiwa na siku mbili tu. Tumebakiwa na kesho, tumebakiwa na kesho kutwa. Ila kwa kuwa bahati nzuri kesho kutwa tuna idabo asubuhi na jioni. Hebu endelea kumwambia ndugu ambaye unajua kwamba tunasali naye, na hata yule ambaye unajua kwamba hatusali naye, mwambie aje. Mungu amemtoa mbali mtumishi wake, amemleta hapa. Hii ni neema nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na endelea kuomba kila mmoja kwa zamu yake, kwa wakati wake, ili kwamba Mungu aendelee kulihudumia kundi lake. Nisipoteze muda mwingi, muda ni mzuri pia, nimwombe Mungu ili mtumishi wa Mungu nimlete. Baba yetu na Mungu wetu, unayetupenda sana na kutuwazia mema siku zote, upendo wako tena tumeuona jioni ya leo kwa tendo hili la kutukusanya nyumbani mwako. Mungu, umetukusanya si kwa bahati mbaya wala si kwa hasara, bali ni kwa faida. Na kushukuru sana kwa ajili ya watoto wako wote wa kiume na wa kike, walika tofauti, wameketi sasa, wako tayari kukusikiliza Mungu wetu, maana umeliweka neno lako ndani ya mtumishi wako uliyemtoa mbali na kumleta mahali hapa Nzega kwa ajili ya kazi yako hii. Naam, mtumishi wako namuweka mikononi mwako. Ninaomba Mungu ukamtumie tena kwa mara nyingine kwa siku ya tatu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho wako Mtakatifu akamvuvie kwa jina la Yesu Kristo. Hekima yako na maarifa yako vikatende kazi ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Nasi Mungu, fungua milango yetu ya ufahamu, tupokee kusudi lako kwa jina lako tukufu la Yesu nimeomba, amen. Simama Bishop, karibu.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikusalimu kupitia jina zuri la Bwana wetu Yesu. Hebu mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Wakati unakaa, mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Basi wakaa, lakini mbele yako kusiwepo kiti ambacho na mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama alivyosema Baba Askofu, leo ni siku ya tatu ya semina yetu, na ni kweli siku zinakimbia, na vile unavyoona siku zinakimbia, Manake na wewe mwenyewe unatakiwa ujue kama unazembea katika maswala yoyote, maisha yako, hatima yako, katika kufanya chochote, kama unazembea, jua kwamba muda umeisha. Wala usidhani ya kwamba siku ulioipoteza katika maisha yako kwamba inaweza ikarudi. Haiwezi rudi. Jambo Bwana abarikiwe sana. Kwa hiyo kama una tabia kusema mimi ibadani nitaenda tu kesho, leo ngoja nipumzike, haya ya leo hutakaa uyaone tena maisha yako yote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo siku ni za muhimu sana kuzijali na kuziheshimu na kuzitendea haki. Haleluya. Basi kwa wale ambao ndio mara ya kwanza wamefika katika semina hii, ningefurahi nikikuona kwa kunyosha mkono wako kama upo. Amen. Mungu awabariki. Kama ni mgeni kabisa umekaribishwa na mwenyeji, tafurahi kama nikikuona. Kama upo, nyoshe mkono wako. Haleluya. Basi tujitahidi kuwa wakarimu. Kwa kama alivyosema Baba Askofu, mlete mtu. Tunatamani huko mbinguni tuwepo wengi. Amen. Na kwa wale ambao wamekuwepo tangu ile siku ya kwanza semina, naamini kuna majukumu tulipeana, mojawapo ikiwa ni maombi yasiyokoma, ombi ya gharama, lakini pia tukapeana mikakati ya kusoma neno la Mungu, na si tu unasoma ili mlaji, ila unasoma kwa kuangalia mambo makubwa mawili. Kwanza, ujue kwamba Mungu ameagiza nini katika neno lake, au anataka nini kutoka kwako. Lakini ujue kwamba na sisi tu wahitaji wakubwa sana, tunamtegemea Mungu katika kila jambo. Kwa hiyo tunatamani kuzifahamu ahadi za Mungu kwenye neno lake. Sasa nikasema unaposoma Biblia usipende tu kutafuta ahadi za Mungu kwa lengo la kuzisimamia hizo kwenye maombi yako. Kama unapenda kufanya hivyo, lakini pia tafuta kujua nini ambacho Mungu anataka ukifanye ili hiyo ahadi yake iweze kutimia kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu hamna kitu cha bure duniani. Yaani duniani mpaka mbinguni hamna kitu cha bure. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kula lazima uingie jikoni upike. Kama hujaingia jikoni lazima uende kwa mama ntilie ambaye ameingia jikoni. Si ndio? Kwa hiyo maana yake wewe unataka kula, lakini kanuni lazima uwepo mpishi wa kupika. Kwa hiyo na wewe ahadi yoyote ya Mungu unayoitaka lazima na yeye amekuwekea kanuni kwamba fanya hivi ili uweze kupata hiki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usije ukapoteza nguvu zako kuweka agano la Mungu kinywani mwako na kuzitaka ahadi zake zitimie kwako wakati yeye aliyokuambia ufanye kwake hutaki. Utakuwa unapoteza muda. Basi leo hebu tuende tena tukaongeze fahamu zetu na maarifa kutoka kwa Mungu kupitia neno lake. Na kama unaandika, unaweza ukaandika zifahamu kanuni kuu za kufikia hatima ya maisha yako. Mimi sijaandika na kanuni kuu ngapi kwa sababu ziko nyingi, ziko nyingi sana. Lakini zifahamu kanuni kuu za kufikia hatima ya maisha yako. Hizi nitakazo neema ya Mungu taka Nikaweza kuzisema kwako, basi jua kwamba sio hizo tu, zitakuwepo na nyingine na nyingine, na Mungu ataendelea kukufundisha moja baada ya nyingine sawa sawa na yeye anavyopenda. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna namba moja, kumcha Mungu. Hiyo ni kanuni kuu, kumcha Mungu. Fear of God, kumcha Mungu. Namba mbili, mjue sana Mungu, au kwa lugha nyingine lijue neno, lijue neno. Namba tatu, maombi. Namba nne, imani. Lakini namba tano, upendo. Haya ndio ambayo nimeyaweka kwa leo, na kama Mungu atusaidia tukiyamaliza, utukufu kwa Bwana, lakini yako mengi. Kanuni za Mungu ziko nyingi za kukufanya wewe uweze kufikia hatima ya maisha yako. Kumcha Mungu, yani lazima ujifunze kumcha Mungu na kuishi maisha ya unyenyekevu, maisha ya utii, maisha ya kiutumishi, maisha ya kufanya kila ambacho unajua hiki Mungu atapendezwa na hicho. Jina la Bwana libarikiwe. Huko ndiko kumcha Mungu. Hivi umeacha shughuli zako nyumbani, ulikuwa unaweza ukapumzika chini ya kimvuli cha mti, ungeweza kuwa unafanya shughuli yote, lakini umeacha umekuja hapa, ni dalili mojawapo ya kwamba wewe unamcha Mungu. Lakini sasa kwako inaweza ikawa ni hasara kama umekuja na hujui kwamba unamcha, yani unakuja kwa sababu ni sehemu ya wewe kumcha Mungu. Ukawa umekuja kwa sababu ni desturi, umeona kwamba desturi umekuwa aidha kwenye familia ya watu waliokoka au umewaona watu waliokoka kwamba kukiwepo na semina basi tunaenda siku fulani, tunaenda hivyo. Lakini lazima ujue kwamba hicho ni kipengele kimojawapo katika kumcha nani? Katika kumcha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo una kila sababu ya kumwambia Yesu asante kwa sababu umeniwezesha kukucha wewe kwa kufika nyumbani mwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ishi maisha ya toba, maisha ya unyenyekevu, maisha ya utii, maisha ya kiutumishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mithali 1:7. Mithali 1:7. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumbe kumcha Mungu kutatusaidia sisi katika maeneo ya msingi sana ya kuwa na maarifa. Maarifa katika kumjua yeye. Maarifa katika kujua kwamba yeye anataka nini ili sisi makusudi yetu tunayoyatamani kuyafikia yaweze kufikia, kwa sababu sisi hatuwezi kufanya jambo lolote pasipo yeye. Kwa hiyo tukipata maarifa ya kujua kwamba kumbe pasipo huyu Mungu hatuwezi kufanya jambo lolote, manake tayari umejua, umepata maarifa ya kukufanya uendelee kumtafuta Mungu kwa bidii. Utakuwa umepata maarifa ya kujua kwamba niendelee kumtafuta Mungu, niendelee kumtii, niendelee kunyenyekea kwake, kwa sababu yeye mwenyewe Yesu anasema ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo maarifa ya Mungu yakiwa ndani yako, unaweza ukajua kabisa mtu yoyote ambaye ameokoka na anajua kuna semina ya neno la Mungu, na anajua neno la Mungu hilo ndilo litakalomtia ufahamu na maarifa, lakini yuko kwenye biashara yake muda huu, Yuko kwenye shughuli zake binafsi muda huu, hajafungwa na Kaisari wala na kitu chochote ambacho yeye hana mamlaka. Ni shughuli zake binafsi, yuko nyumbani, yuko kazini, yuko kwenye biashara zake, yuko shamba, yuko wapi. Huyu mtu maana yake hajui faida ya kuwa karibu na huyu Yesu. Yaani yeye anapoteza muda kwa sababu yeye hawezi kuongeza chochote katika kile anachokifanya pasipo nani? Pasipo nani? Yeye alishasema nyinyi pasipo mimi hamwezi kufanya. Yaani pambana upambanavyo kwenye biashara yako, bila mimi hufiki popote. Utakusanya sana na utapata sana na ukajisifu sana, lakini siku moja tu utalala tajiri, asubuhi maskini wa kutupwa. Jina Bwana libarikiwe. Na Mungu alivyo, anaacha tu, ananyamaza tu kama hakuoni. Kiburi kiendelee kuongezeka, uendelee kujisifu kwamba wewe unaweza, lakini siku ataka ghadhabu, kikombe chake cha ghadhabu kitakapofurika ni dakika. Ulikuwa unaitwa tajiri, unaitwa maskini. Jina Bwana libarikiwe. Hapa kwenu Nzega kwenye masoko masoko huko hakujawahi tokeaga moto. Mna neema, lakini kila siku si mnaona kwenye mitandao soko limeungua, yani biashara za watu zaidi ya 300 mia ngapi zimekufa, yani majivu. Hujakaa hivi unasikia huko, hujakaa hivi gorofa zimeanguka, watu wamefia huko. Yani ni vitu ambavyo Mungu anaviachilia ili kutufundisha kwamba ninyi bila mimi mnajisumbua. Jina Bwana libarikiwe. Sasa mwanangu, mche Bwana ili upate kuyajua haya maarifa. Ufanye kitu ukijua kabisa chochote utakachokifanikisha kwenye maisha yako lazima umwambie Yesu asante. Najua kama sio wewe nisingekipata kilichokipata. Lakini hata sisi watu wa Mungu tuna kiburi. Yaani tunasahau kabisa, tunajua kwamba ndo desturi. Umeamka asubuhi, umeenda kwenye biashara yako, umeuza, umepata laki, umepata 50,000, umepata 10,000, umerudi nyumbani, umekula, umelala, umeamka. Yaani unaona ni kawaida. Unaona ni kawaida. Sasa chukua hata muda, nenda siku moja hospitali kubwa kubwa hizi zinazolaza watu, kaa pale, pita kwenye nini, alafu jiulize, hivi hawa watu hawa wanateseka hivi huku, wamemkosea nini Mungu? Na mimi nimefanya nini kwa Mungu? Ya Bwana libarikiwe. Lakini mawazo hayo huwezi kuwa nayo kama umchi nani? Umchi Mungu. Ukimcha Mungu, yeye ndo anakupa maarifa ya kuweza kukaa chini na kutafakari na kuona kwamba kumbe hata damu yangu hii ni ya Yesu mwenyewe. Kumbe hata maji yaliyoko mwilini mwangu ni Yesu. Kumbe hata pumzi hii inayovuta ni Yesu mwenyewe. Kwa nini? Ni kwa sababu anasema pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichoweza kufanyika. Maanake hata damu yako iliyoko kwenye mwili wako, pasipo yeye isingekuwepo hiyo damu. Wewe una chembechembe nyeupe za damu zinazozuilia magonjwa yasikupate kirahisi. Zile chembechembe zimepewa jina tu chembechembe nyeupe, lakini zile yule ni Yesu. Sijui chembechembe nyekundu za damu zinasafirisha sijui oxygen zipeleka wapi, ni huyo ni Yesu. Manake hakikuwepo hicho kitu kama bila yeye. Sasa unaweza kujua bila kuwa na maarifa. Unaweza kuwa na kiburi. Kaona kwamba hivi vitu vya kawaida, tumezaliwa hivi na tutakufa basi. Lakini mwanangu, mche Bwana, ili hiyo ni moja ya kanuni ya kukufanya wewe ufikie hatima. Kwa sababu Mungu akishajua kwamba unamtumainia kwa asilimia zote, Mungu atakuwa upande wako siku zote. Jina Bwana libarikiwe. Hawezi wewe ukawa ni moja wa kuunguliwa soko. Hauwezi ukawa ni moja wapo wa kubomokewa sijui nyumba. Hauwezi ukawa mmoja wapo. Kwa sababu anasema Mungu akiwa upande wako, nani atakayekaa juu yako? Pepo litakuja lisababisha ajali ya moto kwenye biashara yako. Pepo litakuja kukutia hasara.
Nani atakufanyia hivi? Hamna, kama Mungu yuko upande wako. Sasa swali linakuja, kama wewe ni mtu unayemcha Mungu, ni mnyenyekevu, ni mtii, ni mtu ambaye unaishi kwa maisha ya toba, ni lazima ujue na ujiulize kwamba huyu Yesu yeye ndiye peke yake ambaye anaweza akanifanya kusiwepo kitu kingine cha kunidisturb mimi au kunikwamisha. Kwa sababu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Alafu akasema Mungu, yani mimi Mungu au Yesu nikiwa upande wako hakuna mtu atakayekaa juu yako. Sasa jiulize swali, hivi mimi naweza nafanya nini au nimshawishi vipi huyu Yesu mpaka awe upande wangu? Hivi ni kwa uvivu huu nilionao kwenda kanisani? Hivi ni kwa uvivu huu wa kumtumikia Mungu nilionao? Hivi ni kwa kiburi hiki nilichonacho kusikia neno la Mungu na kuliona la kawaida? Hivi ni kwa mazingira haya ya kumtolea Mungu chenchi zilizobaki sokoni? Hivi ni kwa jinsi Mungu atakuwa upande wangu kweli? Yaani ujiulize, ni kweli Mungu anaweza kuwa upande wangu kwa kumtolea chenchi ya vitu? Yaani umeenda kununua misamaki ile ya shilingi 10,000, chenchi iliyobaki ndio unamletea. Mungu anaweza kaa upande wako kweli? Ujiulize. Ndio maana nasema hivi, maarifa. Mcha Mungu atakupa maarifa ya kutambua haya. Lakini kama una maarifa utaona kwamba ni kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini I want to assure you, my brothers and sisters, kwamba hakuna mtu yoyote afanyaye kazi ya Mungu alafu akawa amepoteza. Alafu Mungu yeye ni wadabu dabu. Yaani Mungu yeye ni azidishaji. Mungu anasema, Biblia inasema Mungu ni Mungu wa maongeo. Yaani manake yeye ni Mungu aongezekae. Huwezi ukasema mimi nikitoa kiasi hiki cha pesa mimi nitapungukiwa hata siku moja. Yeye uliyempa ni Mungu aongezekae. Yeye ni wa kuongeza tu. Ukiona kitu kingine kimekuja tofauti na kuongezeka, ujue kwamba hivi sisi tunamfahamu adui mkuu wa Mungu, sisi tunamjua. Shetani yeye huwa anatamani asimame kinyume na mapenzi ya Mungu kwako, ili wewe ufike mahali ukate tamaa, uone kwamba kitu unachokifanya kama unapoteza. Lakini mpaka ufikie hatua ya kukata tamaa, maana yake umekaa mbali na Mungu. Lakini kama ni mtu unayemcha Mungu, Mungu atasema na wewe, atakwambia mwanangu, subiri. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe mtu unayetamani maarifa. Na maarifa hayaji pasipo kumcha Mungu. Unaweza ukasoma Biblia. Kuna watu wamekariri Biblia kuanzia Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, lakini hajui chochote. Yaani anajua tu kuyasema, lakini hakuna neno lolote lililoko mle ambalo yeye akilitumia anaona matokeo ya kile alichokisoma kwenye ile Biblia. Hakuna kabisa. Ila anajua kwamba ili linasema hivi, ili linasema ni kitabu fulani, mstari fulani, sura fulani. Haina maana. Lazima ujue kwamba neno la Mungu ni kila kitu na ni jibu ya kila kitu unachokitaka. Kinachotakiwa, tembea kwenye mapito yake, tembea katika maagizo yake, kanuni na masharti uzingatie. Haleluya, haleluya. Zingatia tu kanuni na masharti aliyokuambia Mungu, alafu uone matokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Ayubu anasema kuishi maisha ya toba ni ya muhimu sana katika kumcha Mungu. Kuishi maisha ya toba ni ya muhimu. Ayubu 22:23 anasema ukimrudia Mwenyezi utajengwa. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa. Yaani Mwenyezi Mungu. Ukimrudia Mungu katika kila Kosa ulilolifanya. Kwa sababu si kwamba pamoja na yote unayofanya Roho Mtakatifu haachi kukushuhudia kwamba hiki kitu unachokifanya haumpendezi Mungu. Anaongea, anaongea. Asipoongea yeye ndani yako, lazima utakuja kukutana na neno kama hivi. Hapa sio Bishop Assenga anaongea, hapa anaongea Roho Mtakatifu. Anashughulika na nafsi yako kuitoa mahali ambapo haistahiki kukaa, aiweke sehemu sahihi. Na anasema ukimrudia Mungu utajengwa. Utajengwa katika nini? Utajengwa katika yale ambayo wewe ndio unayatamani. Hatima ya maisha yako utaifikia kwa sababu umemrudia Mungu. Mambo uliyokuwa ukifanya kwa udhaifu, ukafanya kwa kumaanisha, umemrudia Mungu. Kazi ya Mungu uliyokuwa unafanya kwa ulegevu, ukafanya kwa bidii, utakuwa umemrudia Mungu. Na Mungu atakujenga, Mungu atakuimarisha, Mungu atakuonyesha njia, Mungu atakufunulia, Mungu atakupa ubunifu, utafikia yale unayotaka. Jina la Bwana libarikiwe. Na mtu yeyote anayemchaga Mungu waga akurupuke na kufanya kitu bila kumuuliza Mungu. Na ukishamwambia Mungu ninatamani kufanya kitu fulani, usiende kufanya tu kwa sababu umeomba. Subiri uone amani ya Kristo ndani yako. Amen. Wakati mwingine anaweza akakutumia hata mtu kuja kukuambia hiki usifanye. Sasa uwe mtii. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako, ukimrudia Mungu Mwenyezi utajengwa. Ukiuondoa udhalimu mbali ya hema yako, nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe na vijito, naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Hazina zako weka mchangani. Yaani maana yake ni nini? Mungu akishakwambia umeshamrudia Mungu, unafanya kwa bidii zote mbele za Mungu, Mungu atakwambia nenda kapande mahindi msimu huu usipande. Nenda kapande vitunguu msimu huu usipande zao lile ulilolizoea. Anakuzuia. Anakwambia nenda katie mchangani hazina yako. Kazike mtaji wako ardhini, kama ni shamba, kajenge, kafanye nini? Mungu yeye anakuelekeza. Alafu ndipo utakapoziona fedha zinakujia, Mungu anaziachilia fedha, kwa sababu kwanza umemrudia yeye, pili umesikia sauti yake na kuitii. Ndipo yeye sasa anaingia kazini kuhakikisha kwamba unafikia lile kusudi na lile lengo ambalo ulitaka wewe. Kwa hiyo hatima yako lazima uhakikishe unamcha nani? Unamcha Mungu. Namba 2, mjue sana Mungu. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuja kujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake. Tafadhali yapokee mafundisho yatokayo kinywani mwa watumishi wa Mungu. Sikiliza sana watumishi wa Mungu wanavyokufundisha. Humu ndimo mwenye hazina ya kila kitu unachokitaka. Yasikie sana. Alafu humu ndimo utakapopata amani. Kwa sababu chochote utakachokifanya kitakuletea matokeo positive. Kwa hiyo utakuwa na amani. Kama ni biashara utapata amani kwa sababu utapata matokeo mazuri. Kama ni kilimo utapata matokeo mazuri. Kama ni maisha yoyote unayoishi utapata amani kwa sababu majibu yanayotoka kwa Mungu ni positive. Jina la Bwana libarikiwe. Mjue sana Mungu. Kwa lugha nyingine, lijue sana neno. Lijue sana neno. Neno ambalo pasipo yeye wewe huwezi kufanya chochote. Neno ambalo yeye ndiye aliyesababisha hata wewe ukawepo. Maana anasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuweko Kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pointi yangu ni kwamba pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika ambacho kimefanyika. It means hata wewe na biashara zako na kazi yako na chochote ulicho nacho hakisingelikuwepo pasipo yeye. How comes yeye unamuona ni mtu wa kawaida, unaacha kumtii, unaacha tasharabotu. Yaani wakati mwingine Mungu anatuangalia. Huruma za Mungu zimekuwa nyingi sana kupindukia. Lakini pamoja na kutuhurumia tunajiangamiza sisi, maana tunakosa vitu vikubwa. Jina Bwana libarikiwe sana. Tunakosa mambo makubwa sana. Kama watu wangejua faida hii iliyoko ndani ya Yesu, hili jengo lishabomolewaga, watu wangeshajaa humu, wanatafutana kwa sababu huku ndiko kwenye hazina, humu ndimo mwenye machimbo ya dhahabu, humu ndo mwenye machimbo ya almasi, humu. Afya yako iliyoimarika inapatikana hapa. Majibu yaliyo sahihi yanapatikana hapa. Mche Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mema mengi yatakujilia, mema mengi yatatokana na wewe kumcha Mungu na kumjua sana huyu Mungu. Najua Mungu unamjua sana, unamjua lakini sio sana. Unamjua Mungu, najua, ndio maana uko hapa, lakini sio sana. Ila Mungu anatamani umjue sana. Na alijua kwamba kuna watu wananijua lakini hawanijui sana. Kwa anatamani wewe umjue sana, ndipo mema mengi. Yaani hapo ulipo sasa hivi una mema machache ambayo Mungu amekupa kwa kumjua kidogo. Lakini ukimjua sana, mema mengi yatakujilia. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa kama unafurahi. Unajua hivi kuna mtu ambaye akikaribishwa kwenye meza akakuta manjumati. Unajua manjumati? Yaani kila aina nini amemwaga pale. Alafu mkuta amenuna, amenuna, amenuna. Si utamshangaa huyo mtu? Yaani hapa sasa hivi ni Bwana amekuandalia meza imejaa kila aina manjumati. Wewe tega sikio lako ujue kwamba hapa mimi, yani hii menu hii mimi hapa nakula nini hapa katika hii. Kwa sababu inawezekana katika hii menu wewe nyingine hauna shida nayo, lakini wewe una shida ya aina fulani ya menu. Na kila Roho Mtakatifu anapoongea anaachilia vitu vingi, lakini sio kila mmoja anavihitaji vyote. Yeye anavyo vya kwake, ili aweze kuwa salama, ili kama ni afya aweze kuongezeka, ili kama ni biashara yake iweze kukaa vizuri, ili kama ni amani. Kila mtu anagawiwa kulingana. Kwa hiyo wewe kama makini kujua kwamba hapa menu yangu ni ipi. Sasa mtu ukikaa makini huwezi kukaa kwa huzuni hivyo. Nategemea nikisema amina basi zinatoka amina, kwa sababu Roho Mtakatifu amegusa sehemu sahihi. Sema amina tena. Haleluya. Anasema 22, uyapokee tafadhali mafunzo, mafundisho. Pokea mafundisho. Pokea mafundisho. Na sisi tumewekwa kwa kazi hiyo tu. Na sisi tunatamani tumpendeze Mungu, tuubariki moyo wa Mungu, kwa sababu tusipoachilia mafundisho yaliyo sahihi kwako, Mungu hawezi kupendezwa na sisi. Na sisi kama watumishi wa Mungu tunategemea Mungu akipendezwa na sisi anaachilia mabaraka kwetu. Amen. Tumepewa hiyo kazi. Tukulishe wewe kwa ufahamu na maarifa. Umjue sana Mungu kwa ufahamu na maarifa, ili uwe na amani. Kuachilie ufahamu na maarifa ili uweze kujua wajibu wako. Amen. Amen. Tafadhali, tafadhali, tafadhali uyapokee mafundisho. Uyapokee mafundisho. Na Musa alijua mambo haya, akamwambia mtumishi wa Mungu ambaye alitaka Achia kijiti afanye kazi. Akamwambia katika Yoshua 1:8, akamwambia kitabu hiki cha Torati, mwanangu Yoshua, kitabu hiki cha Torati, maneno haya ninayokufundisha, maneno haya unayoyasikia kila siku kwenye nyumba ya Mungu, katika kanisa la ushirika Nzega EAGT, unayoyasikia kutoka kwa watumishi wa Mungu, wengine wametoka wapi, wametoka. Jina la Bwana libarikiwe. Yasikie sana. Akasema kitabu hiki cha Torati, kwa sababu mafundisho tunayokufundisha hatuyatoi sehemu nyingine, tunatoa kwenye Biblia. Asema kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa. Tafakari maneno haya unayofundishwa. Inawezekana hujui kusoma kitabu, lakini masikio ya kusikia unayo, moyo wa kuhifadhi hivyo unavyovisikia unao. Anakuambia vitafakari hivi usiku na mchana, alafu uangalie kutenda hivyo ambavyo umefundishwa, kwa sababu ufundishwi tu iwe kama fasheni. Kuna maagizo ndani yake. Kuna maagizo ambayo Mungu anataka ufanye, alafu kuna maagizo ya ahadi zako humu. Sasa ukijua kilichopo kwenye hiki kitabu cha Torati na kuangalia kutenda sawasawa, manake majibu yako yote ya maisha yako yamo humu. Anachokitaka Mungu kifanye kwa ajili ya utukufu wake yamo humu. Kwa hiyo tafakari maneno yaliyomo humu na kuangalia kuyatenda sawa sawa, sio kidogo. Usichague maneno kwenye Biblia, usichague. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja, lakini naona kama mmehuzunika huzunika fulani hivi, au kwa sababu misiba imefululiza sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua, ngoja nikupeni siri moja. Kufa watu tutakufa, lakini tufe kwa utaratibu na mpango wa nani? Wa Mungu. Inawezekana hao watu ambao wamekufa ndio walishaandikiwa, na hata shetani anajua kwamba watu walishaandikiwa watakufa. Lakini shetani alikuwa na uwezo, yani ana uwezo wa kubadilisha tarehe. Sio, unaelewa? Kuna mwingine alitakiwa aidha awe amekufa na alishazikwa kabla ya semina haijaanza, lakini akamkamatia hivyo hivyo ili aje afe wakati wa semina, akuvuruge wewe, atuvuruge na sisi watumishi wake, ili tushindwe kukulisha wewe kwa ufahamu na maarifa, kwa sababu anajua ukiongezeka katika ufahamu, ukiongezeka katika maarifa, yeye anapata hasara kubwa sana. Amen. Au mwingine alitakiwa afe hata wiki inayokuja, lakini akamlaza leo. Lengo ni nini? Msipate mafundisho, awavuruge. Kwa hiyo kwa watu wanaolijua neno na kwa watu wanaomjua Mungu hawavurugu na mambo kama hayo, kwa sababu anajua kila jambo lina wakati wake na majira yake. Kwa hiyo kama shetani umeamua kuleta kwenye ratiba zetu sisi, hiyo haitubabaishi, lakini sisi tunajua kwamba Mungu wetu tutamtumikia, Mungu wetu tutamsikia, nayo mengine ya kwako utajua wewe mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kama una mawazo ya misiba, wewe ondoa hayo mawazo. Chukua maneno ya uzima. Hata Yesu mwenyewe alisema, waacheni, waacheni hao wanaowaza masuala ya kufa kufa. Wewe waza masuala ya uzima uzima. Praise the name of the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kwa jina la Yesu, Mungu akupe miaka mingi ya kuishi. Wewe ambaye utalisikia neno hili na kumtumikia Mungu kwa moyo na kwa nguvu, uwe na miaka mingi ya kuishi katika jina la Yesu. Kanuni ya kuishi miaka mingi si unaijua? Unajua? Maanake hata kama mimi nimetamka alafu wewe uko nje ya njia kuu, maanake hilo neno linapita kwenye njia kuu kuwabariki watu walioko kwenye njia kuu. Wewe uko pembeni, linakuacha hapo. Principle, terms Condition ya wewe kuishi miaka mingi, waheshimu baba yako na mama yako ili uwe na miaka mingi tena yenye heri duniani. Baba yako, mama yako aliyekuzaa kimwili, baba yako, mama yako aliyekuzaa kiroho. Haleluya, haleluya. Yaani utatembea kwa ujasiri, unajua hivi shetani hanitoi mpaka wakati wa Mungu. Kwa sababu baba yangu wa kiroho, baba yangu wa kimwili ninawaheshimu. Mama yangu wa kiroho, mama yangu wa kimwili ninawaheshimu. Utamwambia shetani utapitia wapi? Ndio maana Daudi aliugua. Unajua Daudi aliugua mpaka mbavu zinahesabika. Wasomaji wa Biblia mnaelewa hii kitu. Mpaka mbavu zinahesabika. Ukimwi jamani haukuanza leo. Ukimwi ulikuwepo tangu nyakati hizo, lakini haukuwa na jina linaloitwa ukimwi. Kulikuwa kuna ugonjwa fulani unaitwa ukaufu. Sio, unaelewa? Yaani mtu anakauka kama mpingu. Daudi alikauka kama mpingu. Sasa sijui kama ilikuwa ni ukimwi, ilikuwa ni ugonjwa gani, lakini alikauka mpaka mbavu zinahesabika kama mbwa za mbwa. Lakini wakati shetani anamwambia wewe unaondoka, wewe unauacha ufalme, unaacha ikulu, unaacha nini? Yeye akasimama akasema, sitakufa, nitaishi, nisimulie matendo makuu ya Mungu. Aliupata wapi ule ujasiri? Alikuwa anajua mimi maandiko haya yapo tangu zamani, kwenye Torati kwamba mheshimu baba yako na mama yako upate kuishi miaka mingi tena tangu Agano la Kale. Kwa hiyo Daudi alikuwa anajua, na Daudi alisimama kumheshimu baba yake na mama yake kwa viwango vyote. Kwa hiyo alikuwa na ujasiri wa kumwambia shetani, sikiliza, mimi sitakufa. Wewe hesabu hizo mbavu mpaka utachoka, lakini mimi nitatoka hai kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yaani jisikie kuumia sana mwanangu kama wewe unapiga chenga wala la kumheshimu mzazi wako wa aina yoyote wa kiroho na kimwili. Kama unapiga chenga, rejesha, rejea, rejea. Lakini nakumbuka waliokuwepo ile semina siku ya kwanza, I say Roho Mtakatifu alitushughulikia. Ikiwepo hilo, kama ulikuwa unamuona baba yako sijui mama yako alikutenga wakati umeokoka, yani mpaka leo hakujali, wewe tafuta kwa bidii kuwa na amani naye. Jina Bwana libarikiwe. Fanyie surprise. Siku nyingine anaona kasimu kamelia tarang, akiangalia anakuta ni wewe umemtumia shilingi 5,000, unamwambia mama, hela ya vocha hiyo mama. Yaani wewe ulikuwa hujaongea na mwaka mzima, alafu akaona vocha, au baba vocha hiyo, au sijui baba mchungaji, ulikuwa wewe unamuona tu wa kawaida, lakini tarara anakuta na mama fulani kanitumia vocha, mama mchungaji na tarara, baba kanitumia vocha. Unafanyia surprise. Maana yake nini? Umepona ndani. Unataka kutengeneza wewe na wazazi wako ili uwe na miaka mingi na yenye heri duniani katika jina la Yesu. Somebody shout amen. Piga kelele tena, sema amina. Anakuambia hivi, maneno yote yaliyoandikwa humo utakapokuwa umeyatafakari usiku na mchana na kuyatenda kama yalivyoandikwa humo, anakuambia ndipo utakapoifanikisha njia yako ya kuelekea kwenye hatima yako. No way, no shortcut. Unataka kuifikia hatima ya maisha yako, tafakari neno la Mungu, liheshimu, litende kama linavyokuagiza, ndivyo utakavyofanikisha hizo njia zako zote ulizonazo kwa ajili ya hatima ya maisha yako. Unawaza kichwani mwako kujenga, hiyo itakuwa shida. Utajenga na tena kwa muda mfupi. Jina Bwana libarikiwe. Yaani utafanya bila nani stop, hakuna kusimama. Haleluya. Haleluya. Mchungaji anajua hivi, wakati nimejenga, ulipokuja kwangu nishakuwa na gorofa. Sio kanisani, nyumbani kwangu, nyumba ya gorofa. Nilikupostia tu. Yaani hivi, nilikuwa kwenye huduma kama hivi. Sehemu moja inaitwa huko huko Morogoro.
Nikasikia sauti inaniambia sasa jenga kwako. Kasema hii sauti ina maana gani? Ikarudia tena, sasa jenga kwako. Sasa kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwaminifu, alipoona sijaelewa akanikumbusha. Wakati najenga ile ofisi, Bishop, nilifanya agano na Mungu. Nikamwambia Mungu, mimi nakujengea ofisi ya gorofa, mimi sio washirika, mimi nakujengea ofisi ya gorofa. Mimi siku nitakapokuja kujenga nyumba yangu mimi nataka nijenge gorofa. Jina Bwana libarikiwe. Wanangu, nataka nikwambie hivi, ilipita miaka 10. Shasahau kabisa kwamba mimi nifanya maagano na Mungu. Miaka 10 imepita. Siku hiyo mimi niko kwenye huduma. Ndio nasikia sauti inaniambia sasa jenga kwako. Na hiyo sauti iliponiambia sasa nijenge kwangu, manake nilikuwa najenga kwake. Umeelewa? Na sio hiyo tu ya miaka 10 iliyopita, mpaka ile dakika na ananiambia nijenge kwangu. Nilikuwa na jengo la kanisa nimelijenga kwa hela yangu, kuanzia kiwanja kununua mpaka imeshafikia kwenye linta. Hata washirika walikuwa wajui. Nilikuwa natamani nimalize, nishapaua na nani, nachukua mwezao, nachukua kanisa, muziki mkubwa, piga injili pale, alafu namwambia wewe dogo, wewe kuna huduma ndani yako, baki hapo. Sasa Bwana akanambia jenga kwako. Wakati huo hata huko nikozaliwa mimi, kwetu huko Moshi, kuna Mchaga hapa? Kuna mtu yuko jirani jirani au anajua jua stori za Wachaga na thamani za ardhi ya huko Uchagani, anajua? Jamani, nibarikiwe. Mimi eneo langu, yani kwenye familia yetu tulikuwa yani tupo wanaume wanne. Baada ya mzazi wetu kufariki, kwa kanuni zetu na taratibu za kimila ni kwamba mtoto wa mwisho kuzaliwa ndiye anayerithi ule mji. Haleluya. Sasa mimi ndiye nilikuwa mtoto wa mwisho kuzaliwa. Kwa hiyo marehemu, yani alipofariki baba, fariki mama, maanake ule mji ilibidi uwe mikononi mwangu. Na wakati huo sasa mimi niko Morogoro tayari. Shawekeza, maisha yanaenda, sijaokoka bado. Sasa nikaja nikakutana na Yesu nikaokoka. Nilivyookoka iliinuka vita isiyo ya kawaida. Ndugu zangu wakasema wewe, yani nilipokutana na maandiko, unajua andiko lina nguvu mwanangu. Andiko ukilisimamia ukalitenda kama ninavyotaka, hilo andiko linakutetea kuliko kitu kilicho cha kawaida. Katika kuendelea kusoma kusoma kusoma, nikakutana na andiko linaniambia hivi, na wanaume wataachana na wazazi wao, wataambatana na mke wake, na mwanamke ataachana na wazazi wake, ataambatana na mume wake, kwa sababu hao ni mwili moja. Sasa wakati huo mimi niko Morogoro, mke wangu yuko Moshi, kwa sababu ya kanuni na taratibu za kwamba yuko pale analinda makaburi. Hatuwezi yakaachwa makaburi pale, lazima awepo mtu, na mtu akukua pale ni mimi ambaye ndio nimekabidhiwa. Nilivyolisoma hilo neno nikawaambia hivi, mke wangu sikiliza, nakuja kukuchukua. Jina Bwana libarikiwe. Nikaandaa watu ambao nitawaweka pale kama wafanyakazi. Kulikuwa kuna ng'ombe, kuna nini, shamba ya kahawa, shamba ya migomba. Nikakabidhi wafanyakazi pamoja, nikamwambia utakaa hapa, utakula hivi vilivyoko hapa, kama havikutoshi tutakuwa tunakutumia sisi hela. Nikarudi na mke wangu na mtoto wangu. Iliinuka vita isiyo ya kawaida.
Jina la Bwana libarikiwe. Wakaniambia kwa sababu umedharau, umeacha makaburi kule peke yako, amua moja, unamrudisha mke wako akakae kule, au tukunyang'anye hilo eneo, tugawane, kila mtu achukue kipande chake. Nikamwambia hivi, kwani ardhi, fedha, dhahabu ni za nani? Sasa mkichukua hiyo ardhi mkagawana, mkaenda kinyume na mila zenu, atakaye kabwa ni nani? Ninyi hamna Yesu, hamumjui, mimi ndio najua. Kwa hiyo fanyeni mtakavyofanya, lakini siwezi kumrudisha mke wangu kule. Jina Bwana libarikiwe. Kweli seriously, wakaenda kwa wazee wa siku wale, wakawaelekeza na nini, wakaambia sawa. Sasa kwa sababu na kaka zangu wengine walikuwa na hela kidogo, wazee wale wakajua tukiwa kinyume nao tutakosa hizi hela za watu. Akamwambia sawa, haina shida, mgawane sawa kwa sawa, lakini wakamwambia, lakini hapo hapo kwenye hayo makaburi na hiyo sehemu yote ambayo ndo mambo ya mila na desturi yalikuwa yanafanyika, lazima mumwache huyo huyo pale. Unaona Mungu alivyo ajabu. Sasa mniache, yani mimi mmeninyang'anya mali kwa sababu nimeokoka, na mmeona kabisa kwamba mimi siyajali wala siyathamini makaburi. Najua kabisa kwamba baba yangu wala mama yangu hayuko kule, kuna mifupa tu na udongo, wala hakuna chochote anachokisikia, ila tunawekaga makaburi kwa sababu ya kumbukumbu kwamba hapa alizikwaga baba, hapa alizikwaga mama, hapa alizikwa sijui nani, lakini hakuna chochote hapo. Sasa kulikuwa kuna eneo ambalo sisi tunafanya matambiko, yani kila wakati, mimi mwenyewe hata kabla hawa wazazi hawajafariki, nikijisikia ovyo ovyo kama nakufa kufa hivi safari nakwenda kule Moshi, nunua mbuzi, nunua sijui nini, pika mapombe, mnatambika pale na nini, unaona kaamani kamefanyaje, kamerudi, unaondoka. Sasa ndo ameniacha pale ambapo tulikuwa tunafanya haya madude. Mimi nimeokoka, nina moto usio wa kawaida. Baada ya kugawana wakaniacha pale, nikasema asante Yesu. Hakuna mtu tena mwenye uwezo wa kuniuliza chochote, kwa sababu kila mtu ana sehemu yake. Unaona hiyo? Nikamchukua kakaangu mmoja ambaye naye alikuwa ameokoka. Naye ni mmoja ambaye naye amegaiwa. Yaani alikuwa ameokoka lakini naye kagaiwa sehemu na akaikubali, kaipokea. Tukaenda kule. Yaani kitu nilichokifanya cha kwanza ilikuwa ni kufumua eneo hilo ambalo walikuwa wanafanyaga matambiko. Tulikuwa tunafanyaga matambiko. Kuna majani fulani hivi, miti fulani inaitwaga masale. Ndio tumepanda pale, kuna vibuyu, kuna nini. Yaani mtu yote anakuja pale anafanya nini, anaacha vichwa vya mbuzi nini. Nilifumua fumua, ngoa yale mamiti yote, sawazisha safi, level moja safi kabisa. Yale mamiti yale nikaenda nikatupa huko. Nikaenda nikanunua mbao, nikanunua mabati, nikaja nikajenga hapo banda, nikajenga hapo banda, nikatengeneza benchi za kukalia watu. Jina Bwana libarikiwe. Alafu nikaweka pale, nikaenda kumtafuta mchungaji aliyoko jirani na kule, nikamwambia mchungaji, twende, kuna kanisa limeshafunguliwa huko. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamchukua mchungaji nikapeleka pale, nikamwambia mchungaji, una nguvu? Akaniambia nguvu ya nini? Nikamwambia nguvu ya huduma. Maana hapa hii kanisa mimi tunafungua kanisa hapa, mimi naondoka na kuacha hapa. Mimi siko hapa. Una mtu wa kuhudumia? Akasema haina shida mchungaji. Jina Bwana libarikiwe. Tukaanza mapambio wanangu, piga pambio, piga pambio, piga pambio, piga pambio, tukasimika madhabahu. Yaani ile madhabahu ya kipepo ile sasa ya kimizimu na nini, tukaingoa sasa na kuisafisha kwa damu ya Yesu. Tukahakikisha kwamba sasa pale utukufu wa Mungu ndio unaotawala. Alafu nikapandisha madhabahu ya Bwana. Nikamwambia sasa Bwana, mahali hapa nalipanda jina lako, Ni mahali ambapo awe mgeni awe mwenyeji atakaye kuja mahali hapa akainua macho yake juu akakutazama wewe, shuka umuokoe, shuka umuokoe, shuka umuokoe. Ile siku ikapita, taarifa zikaenda. Yaani kule Wakatoliki mwanzo mwisho. Maparoko waliposikia hizo habari walichanganyikiwa. Kesho yake mchungaji, watu wamekuja nyumbani kwangu hivi. Sasa nikajiuliza, hawa wamefuata nini? Kumbe waliposikia hizo habari kwamba nimefumua yale mizimu, nimetupa yale mavibuyu, nimeng'oa yale manania, walijua kwamba mimi nitakuwa nimekufa usiku huo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo walikuwa wanakuja kushuhudia, wengine wanataka kujua kwamba ni kweli, au wengine ambao walikuwa na ukweli walikuwa wanataka kujua ameamka. Wakafika pale wakakuta yani mimi, yani nguvu kama zote, imani ndio imeimarika. Nikawauliza vipi watu, yani kwa sababu kwetu huku ukikaa muda mrefu usiku ukienda watu wanakuja wengi kukusalimia, lakini wanachotaka bukubuku nini 500 500 waka. Jina Bwana libarikiwe sana. Sasa hivi vitu vilivyofanyika pale ilikuwa ni historia. Yaani karibia kata nzima wakaja pale. Walipokusanyika pale nikasema, hivi mmekuja kushuhudia kwamba nani? Sasa sikilizeni niwaambie, nikaanza kuwapiga injili. Nilipiga injili pale kama ya nusu saa hivi. Nilichokuja kushtukia watu walikuwa zaidi ya 50, nikaja kushtukia wamebaki watu 10. Kila mmoja anachomoka, injili ni ya moto. Jina Bwana libarikiwe. Mpaka hivi tunavyoongea kuna kanisa. Alafu lile kanisa waliendelea kuabudia kwenye mabanzi, yani walijenga kwa mabanzi nini, miaka karibia 10. Yani mchungaji huyu anakuja anakwama, kuja huyu anakwama, watu hawaokoki kwa sababu wakiokoka wanafuatiliwa na Wakatoliki wa Roma. Wamekata tamaa. Akaja akapatikana mchungaji mmoja mwanamke, ni moto. Yaani maombi akipanda mlimani ni siku 30 ndo anashuka. Pale wamesarenda. Jina Bwana libarikiwe. Mimi nilipoona kwamba sasa amepatikana mtu sahihi, niliingia tena gharama. Mimi si nimewakabidhi eneo ambalo, yani eneo nililowakabidhi mwanangu, kama ni kuuza kupata hela ni milioni kama 80 au 90 kwa gharama ya yani biashara ya viwanja vilivyo sokoni kule. Na nyumba zangu zote anatumia mchungaji na watoto wake na nini na mifugo na kila kitu. Hivyo nimemtolea Mungu. Hivi mimi na kuwaje maskini kwa mfano? Kwa haya tu peke yake na kuwaje maskini? Mungu anaanzia wapi kuninyima kitu ninachotaka kumuomba? Mungu ananinyimaje ujasiri wa kutamka neno lolote kwa kanisa la ushirika Nzega na Mungu asifanye? Anaanzia wapi? Jina Bwana libarikiwe. Ndio maana mimi hapa nikisema tuombe kwa ajili ya jambo fulani, alafu watu wanaanza kububujika, watu wako rohoni. Yaani mimi hata sikusubiri utoke huko rohoni. Mimi naendelea, mimi ndo ninayeomba. Naendelea kushindilia vitu. Ukiwa huko rohoni mimi nashindilia, mimi na Mungu nakushindilia vitu viendelee kupenya, viendelee kupenya na vingine viendelee kutengenezwa katika mazingira haya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anakuwa yuko kazini kwako, lakini mimi natamka vya kwangu kwa imani niliyokuwa nayo, na nikijua kabisa Mungu hawezi nipungukia. Wamekaa miaka 12 bado wanaogopa kujenga nini? Wanaogopa kujenga jengo la kudumu, kwa sababu walikuwa wanaona kwamba sijui ndugu zake watatusumbua, sijui na nini kuhusu nini. Nikawaambia hivi, nani awasumbue? Kila mtu ana eneo lake. Sasa nikawaandikia hati. Nikawaandikia hati tena hiyo nikapeleka wilayani kabisa. Nikamwambia hivi, hii nimetoa sadaka mimi kwa kanisa. Kwanza wala sio kanisa letu la EAGT. Kule E.A.G.T ilikuwa kuna kanisa moja la Pentecost Assemblies of God PAG. Likabidhi paka wamekaa miaka 12 baada ya kuwapa ile kanisa wameshindwa kujenga. Mimi nikaenda siku moja baada ya kumaliza sasa ujenzi wa ile ghorofa yangu mimi. Wanangu, wakati Mungu anasema alivyoniambia, si tuliwekeana ahadi kwamba wewe unataka ujenge ghorofa kama ulivyonijengea. Nikamwambia naam Bwana, nina milioni 5 akaunti. Lakini nikasema maadamu Mungu amesema nijenge ghorofa, naanzia na hizo hizo milioni 5. Yeye ndo anajua hiyo ghorofa inaishaje. Siku ile ile nikiwa kule kule kwenye, nikawapigia simu wazee wa kanisa, nikamwambia mchukueni mwanangu fulani akupelekeni sehemu fulani, kuna kanisa nilikuwa nalijenga, Mungu ameniambia nijenge kwangu, sasa niachane na yeye. Yaani niachane kumjengea yeye, nijenge kwangu. Yaani wazee wale walishangaa mchungaji. Walifika kule wakakuta jengo kubwa. Alafu sijawashirikisha. Jina Bwana libarikiwe. Nikaanza ujenzi wa ghorofa nikiwa na milioni 5 benki. Namuita fundi, nampa ramani yangu kichwani kwangu ninavyotaka ajenge. Nikamuuliza unajenga bei gani? Akaniambia bagale tu, yani kujenga mpaka kufikisha hapo juu unavyotaka bila kitu kingine chochote, milioni 5. Kwa hiyo akanitajia hela ile ile ambayo mimi ninayo. Nikamwambia haina shida. Kwani nikajua tu kwamba hii hela Mungu ndo anayo. Alafu isitoshe huyu hawezi kujenga. Siku hiyo anaanza kujenga akaniambia nimpe yote. Nikashusha matofali, nikanunua matofali ya milioni 4, alafu nikabakiza milioni 1. Nikajua huyu atakapoanza kazi tu ataniambia hebu nipe advance kama milioni 1. Na kweli ikawa hivyo hivyo. Yaani Bishop, kwa hapo sikuwahi hata siku moja kusimamisha ujenzi kwa sababu nimekosa material. Sikuwahi hata siku moja kusimama kwa sababu sijui fundi anaumwa, sijui. Ni siku za Jumapili tu ndio tulikuwa tujenge. Yaani unapigiwa simu kutoka benki, wewe uliwahi kuombaga mkopo? Miaka 5 imepita ndio leo unaniambia. Uliwahi kuombaga mkopo wa kilimo sijui na nani? Ambia wewe ndio fulani, ambia yeye. Uliwahi omba mkopo yeye? Uliomba kiasi gani? Nikamwambia milioni 40. Bado unataka? Shakatoko patarata. Yaani huyu Mungu, jamani jamani. Mungu huyu ache mchezo. Wewe mtumikie Mungu kwa moyo wa hiari na wakupenda. Yaani hela zinakuja huku, hela zinakuja huku, hela zinakuja huku, nani stop. Kuna Muislamu mmoja ana duka la vifaa vya ujenzi, ndo ametawala eneo lile. Mimi nikawatuma mafundi, nikamwambia hivi, nendeni kwa yule jamaa, mwambieni hivi, mchungaji Assenga amenituma nije nichukue kitu fulani na kitu fulani. Yaani tumeorodhesha vitu vya milioni kama 7 hivi. Alafu akasema hela ataleta. Jina Bwana libarikiwe. Wakaenda pale wakamwambia yule jamaa. Alichokifanya yule jamaa alinipigia tu simu. Mchungaji, wewe ndio umewatuma hawa mafundi? Nikamwambia naam. Umewatuma vitu gani na gani? Nikamtajia vile vitu vyote. Akavijumlisha pale na akanambia gharama yake mchungaji ni shilingi milioni 7. Nikamwambia haina shida, wapi? Sina mahali nakotegemea kuipata hiyo hela. Wakapewa. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaenda kazini, wanajenga. Wakipungukiwa tu namwambie hivi, nenda kachukue tena pale pale. Hata ulizi mbona zile za mwanzo hujaleta. Sasa ikafika wakati Mungu akaanza kuachilia vitu. Anaachilia. Mara nikipata tu hela nampelekea jamaa, nikipata tu nampelekea. Yaani unapeleka labda milioni 5, alafu unaenda unachukua tena vitu vya milioni 10. Yaani mpaka jengo limetumia milioni 140. Wakati nimeanza na shilingi milioni 5. Ndio maana mimi huyu Mungu mwacheni aitwe Mungu. Na kufundisha kitu live, vitu ambavyo nimetembea katika hivyo. Mimi nilikuwa natafuta picha moja hapa nimuonyeshe kanisa ambalo Baada ya kumaliza hii gorofa yangu, nimwambia Mungu nikushukuru kwa nini? Nikaona kwamba pamoja na kumpa kiwanja chenye thamani ya milioni 70 kwa ajili ya kanisa, naenda kujenga hapo mwenyewe. Nikajenga hapo jengo la milioni 20. Yaani nikajenga jengo la milioni 20 kama shukurani. Paka yani hivi linasubiri kupauliwa. Na tangu nimemaliza, nilipofika pale milango ikajifunga, Mungu akanyamaza. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ili kunihakikishia kwamba wewe usije ukafikiri kwamba mimi nilikuwa natimiza ahadi yangu, usije ukafikiri kwamba ni akili zako zilikuwa zinajenga ile nyumba, ni mimi. Nimetoa hiyo shukrani, Mungu akanyamaza kimya. Amenyamaza, amenyamaza, amenyamaza. Yaani sijui alikuwa ananijaribu aone kama nitalalamika, sijui nitafanyaje. Lakini sasa bahati mbaya mno mimi neno nimeliweka hapa. Umlaumu na Mungu. Si unajisumbua? Jambo Bwana libarikiwe. Shukuruni kwa kila jambo. Anakuambia msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Jina Bwana libarikiwe. Nimejenga ile jengo. Mimi nitakutumia kwenye WhatsApp Bishop. Mungu akanyamaza, akanyamaza. Hapa katikati hapa sasa kanapita jangwani. Jangwani. Alafu cha ajabu mchungaji, ushuhuda mkubwa zaidi ambao mimi nisiusahau kwa sababu sijui muda umeenda, sipati tena nafasi ya shuhuda. Yaani leo imekuwa kama siku ya shuhuda tu. Kipindi kile nakumbuka ulikuwa unalijua gari langu ile Prado ya box. Wakati naendelea kujenga, niko katikati ya ujenzi, akanipigia yule jamaa yetu yule Dar es Salaam. Akanambia, askofu, vipi bwana, gari lako lile lipo? Nikamwambia lipo vizuri tu, si unanijua mimi natunza vitu. Akaniambia bwana, sasa wewe hapo unatakiwa utoke, sio kukaa tena kwenye hiyo modeli, nenda kwenye modeli nyingine. Prado hiyo, lakini nenda kwenye modeli nyingine. Mimi natafuta hela ujenzi, alafu ananieleza masuala na. Kaambia sasa mimi mbona niko kwenye ujenzi na nini? Kaambia wewe sikiliza nikwambie. Kwanza nitumie picha hiyo gari yako. Hiyo gari yako tutampa huyu mwenye gari, alafu utamuongezea hela kidogo. Nikamtumia ile gari na picha ile gari. Naye kanitumia picha ya hii gari. Yaani Mungu huyu wameshindana shindana huko wenyewe, akaniambia hivi, wewe utaniongezea milioni 12, nachukua gari yako, alafu unachukua hilo milioni 12. Gari hii yani kama ndio umeenda mwenyewe showroom milioni 60. Nikampa ile Prado ambayo nilinunuaga milioni 35, alafu akaniambia niongeze 12 anipe. Nikasema huyu Mungu jamani. Sasa nikamwambia lakini sasa haina shida. Mimi nategemea kuwa na hela baada ya muda kama wiki 2-3 hivi, sijui hiyo hela inatoka wapi. Nikamwambia wiki 2 au 3 nitakuwa nimepata hiyo hela. Sasa tunafanyaje? Asema lilete sasa hilo gari, hilo la kwako lilete. Nikalipeleka Islam. Jamaa kuliangalia hivi akaona kabisa kwamba yani gari liko vile vile kama alivyonuaga. Nimekaa nalo zaidi ya miaka 7 lakini liko vile vile kama ilivyo. Alichoniambia Bishop, hebu chukua funguo jaribu gari hiyo. Kinanda mzee. Wewe mwenyewe si miaka mingapi? Wewe mwenyewe si ndio unaendesha gari? Still ni kinanda mpaka leo. Sasa akaambia hivi, wewe nenda nalo hizo milioni 12 utakapozipata, toshara patakata rishekita kapotopoto, sikuamini machoni, utazileta. Jina Bwana libarikiwe. Nimetoka na gari nimefika nyumbani, mchungaji, ikaibuka vita nyingine. Yaani jamaa anajenga gorofa, Jamaa amekuja tena na gari Prado, wanaita yani majina ya vijana wanasema Diamond, Prado Diamond. Amekuja na Prado Diamond. Wakati huo ule mji wote pale hakuna mwenye hiyo gari. Wakasema huyu kwa vyovyote ni Freemason huyu. Haiwezekani unajenga ghorofa alafu unanunua gari la kifahari. Haiwezekani, Freemason. Ikainuka vita nyingine mchungaji. Hasa vita hiyo kubwa zaidi ilikuwa kwa wachungaji wenzangu. Akasema haiwezekani, haiwezekani. Ninyi wezi mpaka zaka, mnaiba zaka, alafu mnataka mfanane na mimi. Zaka yenyewe mpaka mkumbushwe na kiongozi wa jimbo. Niye wachungaji, mbona sijaona mimi na, yani mimi napeleka, yani hata shilingi 10,000 nimeokota barabarani, naenda kujaza 1,000 pale, sio yangu. Jina Bwana libarikiwe. Na nahakikisha inaenda kwa wakati. Vita ikainuka, Freemason huyu. Sasa wao wanaona mimi napeleka fungu la 10 kubwa, wanafikiri kanisa ni kubwa, kwa hiyo wanataka kuja kulichukua. Nikaja nalo. Sasa kitu cha ajabu kupata hela sasa, hela ya kulipa hii. Siku moja nikiwa hapo, kaja jamaa mmoja, mimi nalimalima sana na mashamba mashamba nilinuaga. Sasa kulikuwa kuna shamba liko kwenye kijiji fulani hivi, kaja jamaa mmoja tajiri mmoja, sijui aliiba wapi hela. Jina la Bwana libarikiwe. Akaniambia, mchungaji. Kwanza akuja yeye, alimtuma dalali moja hivi, akamwambia hebu nenda kamwambie mchungaji nimvue ili shamba. Yaani mimi natamani ili shamba nifanye kilimo cha umwagiliaji sio na nini na nini, kwa sababu kulikuwa kuna kamto jirani. Unaona? Akaja akaniambia, akanikuta mimi niko hivi na waangalia mafundo wanavyojenga. Yaani mafundo wamemwagika kama taasisi. Walivyo wengi. Na fundi alishaniambia kwamba hivi jioni ninataka shilingi milioni 1, sina hata 100 ndani. Kaja jamaa ananiambiaje? Nimekaa hivi naangalia mafundo wanavyo. Alafu namwambia Mungu, leo naaibika, unajua Yesu. Kaja jamaa ananiambia, bwana mtu fulani ametaka shamba lako na nini. Nikamwambia kwani? Yaani huku ndani ukasema asante Yesu. Yaani huku ndani kunasema asante Yesu. Lakini najifanya kama sina shida yoyote. Wewe mtu una shida wakati watu mafundo wanajenga. Nikamwambia sasa anataka kunipa shilingi ngapi? Atanipa, nilikuwa na eka 2 tu hapo. Akaniambiaje? Amesema atakupa milioni 10. Yaani nikajikaza hivi. Nikamwambia milioni 10. Yaani mwanangu nikwambie hivi, alivyokuwa kwa maana ya kwamba eka moja ni shilingi milioni 5. Haijawahi tokea tangu niingie kule kwenye hilo bonde. Nimekaa miaka zaidi ya mingapi, sijawahi sikia kwamba kuna shamba linauzwa eka moja shilingi milioni 1. Sikuwahi kusikia mpaka hiyo siku huyo jamaa anakuja. Lakini nashangaa naambia atanipa milioni 5 kwa eka moja, kwa maana milioni 10 kwa eka 2. Nikasikia sauti inaniambia mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo gumu lolote nisiloliweza. Nilivyosikia hiyo sauti mimi nikasema sasa wewe utanikopa. Kaambia mimi milioni 10. Wewe mimi nampa utajiri kabisa, shamba zuri kabisa. Yaani kaanza kulisifia huku ndani nasema Mungu wangu asiniponyoke. Yaani huku ndani namwambia Mungu asije akaniponyoka. Taibika, lakini ngoja nimtikise kwanza. Naona? Yaani nilishamwambia jamaa, sasa bwana, kamwambia ongeze milioni 2. Akasema ngoja nikamwambie, akaondoka. Baadaye sauti nyingine ikanambia wewe bado haitoshi, ongeza. Nikampigia simu yule jamaa. Kumbe wakati nampigia simu wako wote hivi, anampa hizo taarifa. Akamwambia bwana hebu sitisha hilo zoezi. Wakati anaongea huyu alitaka kununua shamba yuko naye. Sitisha bwana hilo zoezi. Mimi nimewaza sana nikaona yani kitu ninachotaka kufanya ni kitu cha kitoto sana. Nampa utajiri mkubwa. Nampa utajiri mkubwa. Akaniambia sasa mbona alishakubali kuongeza hizo milioni 2 iwe milioni 12. Nikamwambia hata hivyo bado, yani bado.
Sasa tunafanyaje? Akamwambia niko naye hapa sasa hivi, hebu ongea naye. Yule jamaa akaniambia, sasa mchungaji, mbona tushakubaliana? Nikamwambia hapana, mtu wa Mungu, wewe unajua uthamani wa ardhi. Akasema ngoja nije huko huko. Akaja mpaka nyumbani. Kufika pale kuona ule utitiro wa mafundi na ghorofa inajengwa, akajua ile jamaa lina shida ya hela, ngoja nipe tu hizo hela anazotaka yeye. Kafika pale yani ameshangaa watu wanafanya kazi, ajua huyu jamaa lina hela wala halina shida. Kwa hiyo hata nikimkomalia hapa atanikatalia tu ili shamba nitalikosa. Akaniuliza, sasa mchungaji, kuongeza shilingi ngapi? Nikamwambia ongeza 3 ziwe 15. Akaniambia sawa mchungaji, ngoja niende nikaandae, niende kwa mwanasheria nikaandae mkataba, kishamaliza mkataba nitakuingizia hela alafu utakuja utanisainia. Mchungaji Bishop, ndani ya lisali moja nasikia message inaingia kusoma hivi, akaunti yako inaishia hiyo milioni 15 zimeingia kwenye akaunti yako. Yaani nilibaki tu shandaraboko takara shikitika poto ripasa ya takate ye na machozi juu na machozi na machozi. Nikasema Mungu, ni nani anitoe mikononi mwako nisikutumikie wewe? Sasa wakati niko pale saa zile nilikuwa najenga, najiuliza hela nitapata wapi? Nilikuwa niko hivi, nilikuwa niko hivi. Lakini kuanzia hapo nikawa nakaa hivi. Hela nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani nilichokifanya, ikafika ile saa ngapi ile aliyoniambia nitahitaji sijui 800,000 sijui, nikampa ile 800,000 yake. Kesho yake asubuhi nikatoa milioni 12 ile ile ya ilikuwa nadaiwa, nikamtumia nani? Jamaa. Nikabakiwa na milioni 1 niliwapa mafundi, milioni hizi 2 nikazipeleka kwa ule customer wangu wa kunipa material. Gari sidaiwi. Yaani nikajikuta kwamba sasa hii dunia mbona kama yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kutia wivu mwanangu, kumtumikia Mungu sio mchezo. Jina la Bwana libarikiwe. Sio mchezo. Nasema maneno haya. Bahati nzuri ninaye mwanangu mtoto wa kaka hapa. Na wakati huo alikuwa hajaokoka na maisha. Lakini hizi stories za kwamba baba yako mdogo ni Freemason, alikuwa anazisikia. Amen. Nikamaliza gorofa. Yaani tarehe ile ile niliyoanza ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 8, 23 kama sikosei, 23. Hapana, 19 kama sikosei. Mwaka uliofuatia 20 mwezi ule ule tarehe ile ile ndio ibada ya shukurani ikawa inafanyika pale. Mwaka mmoja nani stop katika kujenga na kuhamia hapo hapo. Nikasema hapana, huyu Mungu lazima nimtukuze kwa kiwango kikubwa. Nikaenda na mimi kumjengea huko. Sasa sijui nilimchokoza. Alishaniambia nijenge kwangu, nikaenda kumjengea tena. Sijui nilikosea. Maana uchumi ulinyamaza, kila kitu kilinyamaza. Hamna tena hela kuingia. Yaani hela inakuja, takula vizuri, tafanya utumishi wa kawaida na nini, lakini hela ile ya kufanya maendeleo ikastopu. Juzi juzi hapa ndo tena nikasikia sauti. Wakati huo sasa na vijana wangu na wanangu wamemaliza chuo kikuu, ana degree ya kilimo, nimempeleka sasa asimamie mashamba. Akafika mahali akaoa, alipooa sijui ni mwanamke, akamwambia wewe utakafanyaje kazi kwa babako? Wewe sisi tujitegemee tu. Akaondoka kwa, yani kama maisha kama hayo. Alafu na yeye mwenyewe akaenda kwa akapigwa maisha vibaya mno, namna ya kumsaidia siwezi, sina kitu. Yani ilifika mahali Bishop yule mtoto alitaka kujitumbukiza mtoni. Manake kila alichokuwa nakifanya kilikuwa kinagoma. Kila alichokuwa nakifanya mimi babake hela sina. Na hela ya kula tu, hela ya kumsaidia yeye kama ni namna. Sasa kipindi anafanya kazi pamoja na mimi, kuna sehemu alinunua kiwanja Akajenga na nyumba ikafika hatua ya kupaua. Mpaka na bati za kupaua alikuwa ameshanunua. Lakini alipooa hata kupaua ile nyumba ikawa tena hamna, na zile bati akauza, akawa anaendesha maisha mapya. Lakini juzi juzi hapa mwaka huu Mungu akafungua tena. Huyu Mungu jamani, alichokifanya kwanza kabisa kule alikohamia sasa kijana wangu, nikawa nimempa na mashamba kule, anafanya sasa kilimo kulingana na elimu aliyokuwa nayo. Ikatokea mtu mmoja ana eneo kubwa barabarani, eneo kubwa linakaribia zaidi ya robo tatu eka. Watu walikuwa wanaona kama ni sehemu ya ovyo ovyo tu, lakini akatangaza kwamba anauza, na alifikiri kwamba hiyo hela aliyoitaja ni kubwa sana. Akasema anauza milioni 5. Nikasema hata kama ni ngapi, mimi lazima ninunue kiwanja hapa kwa ajili ya kijana wangu. Sasa hivi ni wakati wa kuhakikisha kijana wangu anakaa kwenye mazingira yanayofanana na mtoto wa bishop. Amen. Nikanunua kile kiwanja. Niliponunua tu kile kiwanja, yeye mwenyewe akatokea mtu, baada ya kuona ile nyumba imekaa muda mrefu haijauzwa, ikatokea mtu akamwambia, bwana wewe naona umeshazamia huko huku kwetu umeshakuacha, kwa sababu hata huko haendi tena, hamuoni, kwa sababu alijenga jirani na mashamba yangu ambayo alikuwa anasimamia. Si tuachie sisi. Akamwambia, wewe unataka kunipa shilingi ngapi? Mchungaji, hiyo hela iliyotamka. Ndio yale yale, mtu anakuja kununua shamba milioni 7.5 eka moja badala ya shilingi 700,000. Ikaja lile lile, jamaa akajikuta ametoa milioni 28 mahali ambapo yeye mwenyewe hata milioni 8 alikuwa hajatumia. Nikamwambia sasa mwanangu, hapa lazima jina lako libadilike. Lazima jina libadilike. Nataka nifanye vitu ambavyo lazima jina libadilike. Nilikuonyesha ile ghorofa. Nikaanza kujenga kwenye hiyo nyumba yake, na kwenye hicho kiwanja nilichomnunulia. Na nikasema na mimi naweka ghorofa ili jina lake libadilike. Jina Bwana libarikiwe. Yaani nimeanza hata miezi mingapi haijafika. Mchungaji aliona nilimuonyesha. Wameshamaliza kupaua, wameshasikimu. Yaani muda wote anahamia pale na kwenye zake za biashara. Praise the name of the Lord. Mungu naye akaanza tangu ile tumeanza kumjengea, hatujawahi simama hata siku hii. Ni Jumapili tu wafanyikazi pale. Pale eneo hilo ni karibu na stage ya mabasi, walikuwa wanapaitaga kwa kidevu. Siku hizo yani wakipita watu na magari, nishushe pale gorofani. Yani sio tena kwa kidevu, jina limeshabadilika, nishushe pale gorofani. Yani Mungu akiamua mwanangu kukutoa chini kwenye mavumbi, kukuinua juu, ni wewe tu usimame kwenye njia kuu. Simama kwenye njia kuu katika jina la Yesu. Na wala usione shida kabisa mazingira yote utakayokutana nayo. Jua ya kwamba Mungu wako ni mwaminifu kuliko unavyofikiri wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu wangu, mbona leo yani mimi Bishop nisamee, sikuwa na wazo lolote mimi la shuhuda hizi. Lakini sijajua kuna nani anajengwa hapa, mimi sijui. Lakini ndio hali ilivyokuwa, hali ambayo imetokana na utumishi tunaofanya. Ndio maana nilikuwa namwambia baba na rafiki yangu kwamba mimi najua una maono mengi sana, Nzega inafahamika ni ngumu, watu hawataki kuokoka. Sikiliza nikwambie Bishop wangu, watu wataokoka, watu watakuja wanaofanana na wewe kimaono, wasiojihurumia, na watafanikiwa kuliko wanavyodhani. Kwani Bishop unafikiri una haja ya kujaza kanisa mpaka lifurike kule? Mungu anakupa watu hao. Kila kitu kinakaa mahali pake. Kila kitu. Hata Waswahili wanasema panya wengi hawachimbi nini? Hawachimbi shimo. Panya wengi hawachimbi shimo. Mungu anaweza akaamua kwa watu watano tu Wakabadilisha historia ya ushirika Nzega E.A.G.T kwa jina la Yesu. Watu watano tu. Amen. Alafu wengine wote watakokotwa hivi tu kama umetumbukiza nani kwenye ziwa. Watakokotwa tu kwa sababu wataona hapa ndio sehemu sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Chungaji unajua wachungaji wengine wakiona maisha yamewapiga wanaanza usanii. Uza mafuta, uza udongo, uza nini nini wapate hela. Mchungaji, hiyo achana nayo. Hata kama unapita jangwani, jangwa lina mwisho wake. Hata wana wa Israeli walizunguka miaka 10 wanaenda hivi si tulitokea hapa hapa, wanazunguka tu, si tulitokea. Lakini siku ilifika Mungu akasema sasa yatosha. Kwa jina la Yesu, kila ugumu wowote kwenye maisha yako yanayokusibu nasema leo yatosha. Kwa jina la Yesu leo yatosha. Nasema tena leo yatosha. Kaa kwenye njia kuu mwanangu, utaona maneno haya kuwa yametoka kwa Bwana. Kaa kwenye njia kuu. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi. Sasa maombi ni somo kubwa sana, lakini kipengele ambacho siwezi kukiacha kukukumbusha kwamba maombi ni sehemu ya ni kanuni moja ya kanuni ya msingi sana kuifikia hatima ya maisha yako, kwa sababu Mungu unaweza ukafanya vitu vingine vingi alafu vikaachiliwa kwako, lakini vikakosa ulinzi wa maombi. Maombi yanakupa wewe kuwa na moyo uliopondeka, ulioshuka. Maombi yanakupa wewe kunyenyekea. Maombi yanakupa mafunuo, kujua kwamba nini cha kufanya lini na nini cha kutokufanya lini. Maombi yatakupa hayo mafunuo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo katika moja ya kanuni za kukufanya ufikie hatima yako ni kutokuyaacha maombi. Make sure maombi yako saa 8 ya usiku, acha usingizi, shuka chini, mwambie Bwana, leo siku ya leo nataka iwe 1 2 3. Wewe ndio unataka. You have given authority. Umepewa mamlaka wewe. Usije ukamwambia Mungu mimi naomba uwafukuze wachawi. Sio kazi ya Mungu. Wewe alishakupa kazi, alishakupa hizo mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani wewe mtu umepewa mamlaka ya kuwa mkuu wa mkoa, na mkoa mzima uko chini yako. Wewe ndio unapanga hiki kiwe hapa, kile kiwe pale. Alafu matokeo yake unakutana na changamoto mbili tatu, sijui watu wanagoma, sijui watu hawataki kufanya, sijui watu wanapiga hela, ukiwapa hela wapeleke kwenye mradi, unaona kuna, alafu unamwambia Samia, unampigia simu Samia na unamwambia Samia, sikiliza, mimi watu hawa mimi shida, naomba uje uongee nao. Yaani mimi siku hiyo naandika barua ya termination, namwambia wewe haufai. Umepewa mamlaka, unaongea kwa niaba. Alafu ni tu mimi tena bosi wako ndo nije nifanye kazi yako wewe. Nenda nyumbani kwenu kijijini huko, wewe ufai wewe. Ya Bwana libarikiwe. Sasa ni sawa na wewe, unaacha kujitamkia mambo unayotaka wewe, unaacha kumwamuru shetani asikufuate katika maeneo. Unamwambia Mungu naomba unisaidie, wachawi wasije, Mungu ninaomba. Unaomba. Chukua mamlaka nilizokupa, nimewapeni amri ya kukanyaga nge na nyoka, kuzima mishale yote, hakuna mtu, hakuna kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukishaona mtu anamwambia Mungu naomba afanye hiki, manake Mungu hayuko upande wako. Kwa sababu Mungu angekuwa upande wako hakuna kitu kingekaa juu yako. Wewe ndio ungekuwa na mamlaka kutumia jina la nani? La aliye ndani yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mungu wangu atusaidie, Mungu atusaidie. Tunazo dakika zetu chache, lakini mimi natamani leo siku ya Ijumaa, ni kanisa zima wamefunga au kuna baadhi? Lazima kanuni zetu za makanisa yetu ya E.A.G.T, leo ni siku ya kujinyenyekesha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima tumwambie Mungu tusaidie. Yaani unapoenda mbele za Mungu, ni neno linakupeleka kumwambia sasa Mungu, naomba hili neno liimarike ndani yangu na nilijue kwamba hii ni haki yangu. Unamwambia Mungu asante kwa sababu umenipa. Umenipa. Kwa hiyo mimi natumia kama ulivyonipa. Kama ni mamlaka kama ulivyonipa. Nini kama ulivyonipa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Maombi, maombi wanangu.
Wafilipi 4:2 anasema namsihi jamani. 6:6 ngapi anasema msijisumbue, msijisumbue, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba, kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja yako kubwa ambayo unatakiwa uipeleke kwa Mungu. Omba haja yako kubwa uwe na nguvu za kiroho. Haja yako kubwa uwe na ufahamu na maarifa na hekima ya kimungu, hekima ile itokayo juu. Huo ndio mtaji wa kupata hivyo vingine vyote. Jina Bwana libarikiwe. Yani haja yako si unamkumbuka Suleiman? Suleiman wakati Mungu anamtokea baada ya kutoa sadaka maelfu ya ng'ombe sijui na nini maelfu, mpaka Mungu alichanganyikiwa, ilibidi asimame usiku wa manane. Ndio maana naambiaga hivi, hata Mungu mwenyewe huwa anajibu watu, yani majibu ya Mungu huwa ni usiku wa manane. Shetani naye anafanya kazi kuhakikisha anabadilisha hatima ya maisha yako usiku wa manane. Kwa hiyo usiku wa manane ni wakati wa vita sahihi, yani ni wakati sahihi wa kupigana vita vya imani. Biblia inasema Mungu usiku wa manane akamtokea Sulemani akamwambia omba lolote. Jina Bwana libarikiwe. Umeona siri ya sadaka? Umeona siri ya sadaka? Lakini sio unaomba tu. Mtolee kwanza Mungu sadaka mpaka achanganyikiwe. Alafu anapokuwa amechanganyikiwa wewe ndo unaomba unachokitaka. Amina. Ndio maana mimi nakwambia hivi, mimi na kitu cha kumwambia Mungu hivi, Mungu wewe unakwepea wapi? Unakwepea wapi kunipa kitu ninachokitaka? Biblia inasema Suleiman hakuomba utajiri, Suleiman hakuomba hela, Suleiman hakuomba nini, Suleiman hakuomba nini. Alimwambia tu, Baba, ninaomba unipe hekima. Hekima itakayonisaidia kuweza kuingia kwa watu hawa na kutoka, manake ufahamu na maarifa katika kuwaongoza wale watu. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi mwanangu, usianze kuwaza Mungu, tumbo nimeumwa tumbo muda mrefu, sijui mgongo umekamata sasa huu ni mwezi wa ngapi. Hayo sio maombi. Hizo ni mamlaka unazo wewe. Wewe omba nguvu ya Mungu, omba rehema, omba Mungu akujaze kwa hekima na maarifa na ufahamu. Utajua jinsi ya kukiondoa hicho kichomi, wewe utajua. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo kiingia kwenye maombi, kitu cha kwanza mwambie Mungu asante kwa hekima hata kama hajakupa. Asante kwa uzima hata kama hajakupa. Asante. Kwa sababu anajua kwamba kumbe huyu anatambua kwamba hata huo uzima mdogo alikuwa nana ka hekima kadogo nimempa mimi. Kwa hiyo atakuongezea. Haleluya. Imani, kipengele cha 4, imani. Mwamini Mungu mwanangu. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu bila mashaka, mwamini Mungu. Maadamu umeamua kumkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mwamini. Mwamini bila kuangalia mazingira unayoyapita, yawe magumu, yawe ya aina gani, wewe jua tu ya kwamba mimi hapa sifi bila Mungu mwenyewe kuratibu kifo changu, kwa sababu alishaniambia nitamtumikia na atahakikisha maisha yangu yanatimia. Maisha yangu ya kuishi duniani siku zangu zinatimia. Sasa cha msingi hapo, kaa kwenye njia kuu, kwa sababu ukitoka kwenye njia kuu huna huo ujasiri wa kumwambia Mungu, wewe ulisema nikutumikie na wewe utahakikisha siku zangu za kuishi hizo. Kama haumtumikii, unamtumikia kwa ulegevu. Yeye mwenyewe alishakwambia umelaaniwa mtu yule aifanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Sasa kama wewe utakuwa unatembea na laana ya Mungu, how comes wewe unaweza ukamcommand shetani akakusikia na wewe unatembea na laana ya Mungu? Yeah? Haiwezekani. Lazima uhakikishe unakaa njia kuu. Mwanangu, ukiamua kitu amua. Amen. Amua. Acha kupapasa papasa, we amua. Hakuna raha kubwa kama hiyo.
Lakini wenye haki wangu ataishi kwa imani, Waebrania 10:38 39. Naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. 39 anasema lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao. Wewe hautakiwi uwe miongoni mwa hao wanaosita, wewe hautakiwi. Jina la Bwana libarikiwe. Haitakiwi wewe umempa Yesu maisha yako. Yesu amekupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Yesu amekupa yani mamlaka. Haitakiwi wewe ukae katika mazingira ya kusitasita. Wewe waache wale waliomwamini Yesu pasipo, yani isivyo sawasawa. Waache wale wanaomwamini Yesu pasipo isivyo sawasawa, wale wanaojiita Wakristo na wanasema wanamwamini Yesu lakini isivyo sawasawa. Biblia inasema wapo wanaamini lakini isivyo sawasawa. Lakini sisi hatumo miongoni wanaoamini isivyo sawasawa. Sisi tunatakiwa tuamini ilivyo sawasawa. Praise the name of the Lord. Rikashakataka. Natamani kuona watu waliojaa nguvu. Yaani unajivunia kile kitu ulichonacho. Amen. Upendo. Hapa ndo unafunga mahesabu yote. Hapo ndo unafunga mahesabu yote. Ulianza kule kwa kuna kuja kufunga kwa upendo. Upendo. Upendo ni utajiri wa ajabu sana. Upendo utakupa kila kitu unachotaka. Upendo utafungua mlango mahali ambapo palikuwa pamefungwa. Upendo. Upendo utaupigania uhai wako. Upendo utafanya watu. Mimi kuna siku moja nilipigiwa simu na majirani kanisani kwangu. Wakaniambia, mchungaji, sijui namba yangu waliipata. Mchungaji, kuna watu wanaonekana wanazunguka hapa kanisani, sijui wanataka kufanya matukio gani. Just imagine kama mimi ningekuwa sina upendo nao majirani, wangenipigia simu. Tukiwa na sherehe yote, we ni harusi, majirani wote lazima pilau wapige, lazima soda wazipige. Yaani upendo, upendo wa vitendo. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo upendo utakufanya wewe yani uwe na tumaini, uwe na tumaini, uwe na imani. Kwa sababu kama jinsi Yesu alivyotupenda sisi, na sisi tuonyeshe kuwapenda wengine. Ndio maana akaweka na kipengele kwamba wewe si unataka utajiri, wape watu vitu. Haijalishi ameokoka hajaokoka, wewe mpe kama unaona ni mhitaji, mpe. Kwa sababu gani? Huo ndio upendo ambao Kristo aliutoa uhai wake kwa ajili yako wewe uliokuwa na dhambi, ulikuwa haustahili. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Dumu katika imani, tumaini na upendo. Hayo matatu, katika hayo lililo kuu ni upendo. Simama juu. Simama juu. Sijajua kama kuna maombi special, lakini naomba tukienda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nijaze kwa neema ya maarifa na ufahamu katika kukujua wewe. Nipe hekima itokayo juu, hekima ambayo ni safi, hekima ambayo yani haifananishwi na hekima ya duniani. Haleluya. Na hivyo vitu ukivipata, manake utakuwa umepata neema na nguvu ya kumcha Mungu, utakuwa umepata neema ya kumjua sana Mungu, utakuwa umepata neema ya kuwa muombaji, na sio tu yani iwe ni sehemu ya maisha yako, maombi iwe ni sehemu ya maisha yako, lakini utakuwa na upendo usio na sababu, upendo wa agape. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke.
Shalabakata kasheketa. Wewe uongeze. Saidie mwanangu, nisaidie kuimba huo wimbo. Saidie. Shusha hiyo kiko juu sana, tunashindwa kuimba. Tosharakata kapoto. Yes. Kashekota kaposhokoto. Yes Lord, yes Lord. Rishekataka potoko rashakati. Nipungue. Hallelujah Bwana. We toshalabadaga. Rikoshurabatakati. Nipungue. Hallelujah. Hallelujah. Tamani kweli kupungua mbele za Bwana. Maana yake tamani kuwa mnyenyekevu. Tamani kuwa na moyo uliopondeka. Tamani kushuka na kunyenyekea ili Mungu aweze kuwa juu sana. Yesu kurise kitoko toshalala toshalala toshalaba rike sakata mimi. Haya, nenda mbele za Bwana sasa. Inua sauti yako kwa unyenyekevu wote. Inua sauti yako kwa imani kabisa, ukijua Mungu anakuona, Mungu anakusikia. Onyesha kweli unatamani kuwa chini, lakini Mungu wako akae juu. Tamani kuongozwa na Mungu. Hii wimbo unadhihirisha kwamba ungetamani kuwa chini, Mungu awe juu, akuongoze kwa kila kitu. Tosharataka risheremontarabosi rikashekatakarabo. Omba hekima, omba hekima, omba hekima. Shara botokota sherinta tuta. Omba ufahamu, omba ufahamu. Mungu akupe ufahamu katika kumjua yeye. Sharakatakapotokota risheria masika. Father, we thank you. Father, we magnify your name. Father, we need you, Lord. Lay upon us your mercy hand. Release your power of wisdom, power of knowledge, power of understandings. Toshala batakatokosheta. Rimisikirikari basakato. Without you, Lord, we can't do anything. You are Alpha and Omega, the first and the last. That's why we are calling you Lord. Teshalama takalashe, likili kashala bokotokopate. Father, I want to shelekato. May you release a wisdom upon the church over Shirika E.A.G.T Nzega, Lord Jesus. They need your wisdom. They need your acknowledgement. They need your understandings. Toshela matakato Likala yeke lika limo sokotoko pata. Aitromonso konto rama sakari kariabosa. Father, risheke tokopa. Father, do not leave us alone. Shele potokopa. We need your power. Sholapata of Holy Spirit, O Lord. Toshelima tashelema shekilipati sikitati tocho taraba baba. Korea kashekirimo sikata. Ya. Omba, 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 omba kwa kumaanisha, omba, omba, omba kwa kumaanisha, kwa machozi, kwa machozi, rakasheketeketa, torashakata. Sauti yako ina thamani kubwa machoni pa Bwana. Sauti yako ina thamani machoni pa Tashala kalama sokota. Lila shelebo sikantama. Likili kashalabo takayo. In the name of Jesus. May you, Lord Jesus, release your tata. Father God, Father God. Read your manifestation, O Lord. Your manifestation, Father, reveal yourself in us. Soroto sheke patakata. Rikeshekataka potoko patata. Risheka potoko patakata. Every altars of our ancestors, altars of demonic altars of witchcraft, in the name of Jesus, I rebuke them. Toshara batakate. Every calamity spirit, every deceiving spirit, adultery spirit, deceiving spirit, manipulation spirit, I destroy you. Toshara matakata. Fire of Holy Spirit, fire of Holy Spirit, fire you. Toshele matakate talaka shelemo kolika pataka shekelewa. Omba, omba, omba baba, omba mama, omba baba, omba mama, omba mama.
Vikachipuke sasa vitu vya kimungu ndani ya kanisa lako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba Mungu uendelee kutamalaki kwa kanisa lako, endelea kujifunua kwa kanisa lako Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mmoja akawe na hatima iliyo njema anapozingatia kanuni hizi tulizokwenda kujifunza jioni ya leo. Baba, nakushukuru sana kwa mtumishi wako ambaye umekwenda kumtumia tena kwa mara nyingine. Pokea sifa, heshima na utukufu, vyote ni vyako Jehova, kwa jina lako tukufu la Yesu Kristo. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unisikilize ili ulione neno la Mungu likiwa hai, liingize kwenye matendo. Liingize kwenye matendo, ndipo utakaposhuhudia kwamba kumbe neno la Mungu li hai. Lakini kama utakuwa unalisikia tu neno la Mungu, kwa mfano tunaomba kama tunabubujika tunachapa hapo, hutaliona neno likitenda kazi kwako. Ninamshukuru Mungu kwa ibada ya leo, ibada ambayo ilikuwa ni ya shuhuda. Alikuwa kwenye kipengele cha neno, jinsi anavyolishika neno Anavyoliamini neno, anavyolitendea kazi neno. Kila mmoja afikia tu kulishuhudia kwamba kweli Mungu ni mkweli. Asiwepo mtu anasema hivi kweli neno li hai. Mimi nina ushahidi. Kuna huyu askofu ambaye aliyetoka hapa. Mnakumbuka kwa wiki sadaka yake ya maendeleo shilingi ngapi? Na kwa wiki sadaka yake ya maendeleo shilingi ngapi? 6 ni kwa mwezi. Akasema ni 6 hiyo, lakini kwa bahati mbaya, lakini sana ni kwenye milioni. Ukisikiliza shuhuda zake ambavyo Mungu anatenda kwake, sio zile shuhuda sema namshukuru Mungu nikafanya harambee, harambee katuzalia matunda shilingi kadhaa. Wewe mwenyewe umefanya nini? Umefanya nini? Ngoja nikuibie siri. Fundi akanipigia simu, fundi wa madirisha. Sasa pastor, ameshapima madirisha yote. Kamwambia hivi, kapime lingine, ongeza lingine linalofuata. Nilikuwa msibani Ipilili. Kale kama masuzi kashirika ketu kamefiwa na mdogo wake wa kiume. Ingawa nikusema ni kaka yake. Hivi leo ndio ilikuwa mazishi. Akanipigia simu. Kamwambia kapime lingine, lete lingine. Nikampigia Mama Baraka simu. Vipi? Ukifanya kwa Mungu, nini Mungu atafanya kwako? Amini. Yaani ufanye kwa Mungu, Mungu akuachanza tu hivi hivyo. Hakuna. Hakuna. Anaweka wigo wa kukutunza na kukulinda. Kila unachokihitaji Mungu anakupa.